Nilikuwa serious, nikikaa darasani sicheki, yaani hata mtu uchekeshe vipi sicheki, nakaa mimi kama mimi. Na iko kitu kilikuwa ni mpaka watu wengine walikuwa yani wananiogopa sana kupita kiasi. Lakini nilikuwa nikikaa na babangu muda mwingine tulikuwa hata babangu mwenyewe nilikuwa nachota vitu kutoka kwake, lakini yeye mwenyewe hajui na mimi sijui kama kuna vitu ambavyo wanatumia wanachota kutoka kwake. Baada ya hapo nikaendelea kutumikishwa kule. Baada ya muda fulani, baada ya kakaangu kuwa kule kuzimu na kujua kwamba kuna nafsi ambayo ipo, kwa wale nafsi wakaichukua wakaitumbukiza katika hiyo sanduku, ambayo nafsi kama wanataka kuchukua kitu wanaenda pale wanatamka kitu kutoka kwenye nafsi, na nguvu zangu kutoka kwenye nafsi zinatoweka zinaenda kwake, anaendelea kufanya vitu vyake ambavyo kama ni vya biashara, bila mimi kujua kama akili yangu inatumika sehemu nyingine, nyota yangu inatumika sehemu nyingine, nafsi yangu inatumikishwa. Nikaendelea kuishi hivyo hivyo, ni neema tu nikafika la saba, Mungu akanisaidia nikapata grade B, nikafaulu. Lakini mimi bila mimi kujua, mpaka nafanya mtihani sielewi kama ni mimi nilikuwa nafanya mtihani au sio. Nikafaulu, nikaingia form 1. Baada ya kuingia form 1, sasa pale ndipo waliandika kabisa kifo changu cha mimi kuondoka ili niingie kuzimu. Nilipokuwepo kule shuleni walikuwa wanatuma yani viumbe vya ajabu kama ni majini ya ajabu. Kule shuleni kuna, ukienda katika hostel nyingi shuleni wanasema kuna jini ambaye anatembeaga ni Miss Corridor anamuita. Sasa huyo Miss Corridor ndio walikuwa wanaweza kumtumia aje kwangu mimi ili yani anifanye, yani walete huo ugonjwa uje kwangu, ili huo ugonjwa ukija mama ajue kama ni ghafla tu nimeumwa, wanipeleke hospitali nilazwe, alafu kimaliza nife, wanichukue nafsi yangu. Baada ya kuona huyo, yani huyo kuanza kumuona huyo mtu, likizo tukarudi nyumbani, nikaanza sasa kumwambia mama kuhusu huyo jini. Mama kipindi hiko mama ndo akaanza kuokoka sasa, baada ya babangu kufariki nilivyokuwepo la saba. Mamangu akaanza kuwa na ile roho ambayo ishaanza kumfikia ya Mungu, akawa anapenda sana kusoma Biblia, yani anaanza kwenda, anapenda kwenda kanisani, kwa sababu mara ya kwanza tulikuwa kanisani sio lazima kwenda, ilikuwa ukitaka nenda, kama hutotaka usiende. Kwa hiyo ilikuwa kwetu sio kama lazima, tunaishi tunaendelea kuishi hivyo hivyo. Maisha yalikuwa kama watu wanavyoishi mwingine katika dunia. Tulikuwa tunaendelea kusikiliza nyimbo ambazo za Bongo Flava, tunaenda muda mwingine kama mama alikuwa anaenda baa, lakini baada ya mama kuanza kumjua Mungu akaanza kubadilika, kwa sababu kuna yule rafiki yake alikuwa anamwambia kuhusu kuna mtumishi ambaye alikuwa mama anaenda kusali katika hilo kanisa. Baada ya kwenda pale kwenye hilo kanisa, mama akaanza kupokea baadhi ya huduma ambayo ni nzuri, ambapo mimi huko shuleni baada ya kwenda kumuona sasa yule pepo, yani macho kwa macho kukutana, ndipo akanizisha vika ile ugonjwa wa kuparalyze miguu kabisa, ilikuwa yani kama inacheza, yani nikikaa nakaa vizuri, nikisimama miguu yani haifanyi kazi kabisa, yani kama mtu amekata nyaya za connection za miguu mimi kutembea. Kwa hiyo nikawa naburuza tu miguu, nikawa nalia naumia kwa yale maumivu. Lakini nilivyorudi nyumbani mama yani aliumia sana baada ya kuniona vile. Mama akaita wachungaji wakaja wakaniombea. Walivyoniombea pale ni sawa sawa kama walichokoza nyuki. Walivyoniombea, nilivyokuja kulala usiku kuzimu, nilipewa yani adhabu ambayo sikutarajia. Yaani walikuwa kama wananichana, wakaondoka na damu yangu, wakachukua ile nyama yangu. Malkia mwenyewe akawa ananitesa, yani ananipiga kupitia hiyo nani taji lake. Yaani taji lake anaweza akanyoosha tu kwangu, ile miale ikafanya kazi yoyote, ikachana, ikanichana chana, ikaondoka na damu au kukata nyama kwenye mwili wangu. Lakini nikifika huku ulimwengu wa duniani ninaumwa natapika, naumwa natapika, lakini bila mimi kujua kwamba nina kule kuzimu kuna vitu anavifanya. Baada ya kuniombea, kuna huyo mchungaji akasema kwamba mimi na mapepo mengi. Lakini mimi ambapo pale anaongea nilikuwa namuona mtu mwingine ana hasira pembeni yangu. Ile midoli pale nyumbani nikaiona sasa kuna nafsi imeingia kwenye midoli. Kwa sababu pale nyumbani nilikuwa tuna mdoli wa nyoka na mdoli wa simba.
Ile midoli ikifika usiku nikilala kule chumbani, inaingia chumbani kwangu, inakuwa mikubwa, inaongea na mimi, kwa nini nimemruhusu mama yangu ameleta wachungaji kuja kuniombea. Kwa wale nyoka walikuwa wanakuja kila siku wananilaumu, muda mwingine wanataka kunigonga, wananipa mateso nikiwa chumbani, nikipiga makelele makelele naishia chumbani, nikitaka kwenda kwa mama nasahau kila kitu, nabakia na nyamaza, narudi chumbani. Sasa kuna siku nyumbani paka walikuja wengi, wakawa wanaparamia dirisha langu kuingia ndani. Nikitaka kutoka, yani mlango nauona mgumu umekazwa. Kwa wale paka wakaendelea, yani wanaendelea kuvuta zile nyavu, wanataka kuzichana kuingia ndani. Usingizi wa ghafla ukaja, nikalala. Kumbe ni ishara ya kwamba kuniita kule kuzimu kuna kikao. Nikafika kule kuzimu, nikawekwa chini, nikawekwa mbele ya yani mibaraka wengi na huyo mfalme. Nikawa nahojiwa maswali, kwa nini nimeruhusu wachungaji waje nyumbani waniombee. Mimi sikuweza kujibu, nikanyamaza tu. Wakaniadhibu mara ya kwanza. Mara ya pili sikusema chochote. Adhabu ambao walinipa nilikuwa ni walikuwa wananichana chana mwili wangu tu ili mradi damu zitoke, na ile damu ilikuwa sio inatoka, inakauka hapo hapo. Wale walikuwa navuta wanainywa wenyewe. Kwa hiyo mimi nikaendelea kuteseka, yani nikaona sasa maisha hata kule kuzimu yanakuwa mabaya baada ya kuwa mazuri kama mwanzo nilivyokuwa naishi. Nikarudi huku duniani, nikawa namwambia mama, hao wachungaji mimi siwaamini, bora tu wasije hapa nyumbani, naona kama ni wachungaji tu wa uongo wanakuja kunipigia makelele kwenye masikio yangu. Baada ya mama kustukia vile kwa maneno ambayo alikuwa anaongea, akajua kwamba mimi kuna connection ambazo zinafanyika ili mimi yani wale wachungaji wasije. Kwa mama akaendelea tu kuendelea kuita wale wachungaji, kwa wale mapepo akawa anajificha. Yakiwa anajificha kwamba wale wakija pale wanamweka tu pepo mmoja ambao akikaa pale anapiga tu makelele, wao wako pembeni wanacheka tu. Yaani yule pepo anapiga makelele, anapiga tu makelele pale anaunguzwa, lakini wanamweka huyo huyo mmoja. Anateswa huyo huyo mmoja. Kama alikuwa na adhabu kule kuzimu, ndo anamweka kwenye mwili wangu ili ateseke na ule moto ambao wanasema kupitia jina la Yesu. Lakini mimi nilikuwa pembeni naangalia tu yule mwenzangu anavyoteseka. Kwenye hiyo nyumba tulikuwa tunaishi hiyo hiyo, kulikuwa kuna mfanyakazi wetu pale nyumbani ambaye alikuwa mpangaji, ambao tulikuwa tumepangisha. Huyo mfanyakazi na yeye alikuwa ni kule kule kuzimu tunajuana. Ila huku kiulimwengu wa duniani hatujuani kabisa. Kwa hiyo tulipofika kule kuzimu ni vitu vingi ambavyo alivifanya na vikatendeka, ambapo yeye ananisaidia kama nataka kwenda sehemu kuua watu, yeye anakuwepo na mimi, ananisaidia naua watu. Nachukua damu tunaondoka nazo. Ikafika usiku, yule mtu ambaye aliteswa mamlaka zake zote nikakabidhiwa mimi. Baada ya hapo tulipofika usiku, baada ya kuona ule ugonjwa umeondoka, wakaniambia sasa niende hospitali nikakague mama watatu. Hawa mama niwaangalie kama hawana imani ya Mungu, nichukue mimba au nichukue kitu kutoka kwa wale watoto. Tukafika pale tukachukua, nikanyosha tu kidole changu kwa yule mama ambaye ni mjamzito, ambaye tulikuwa tunaangalia ana imani, tukatoa ile mimba, tukatoa na yule mtoto. Asubuhi alipoamka akagundua kwamba yeye mimba imetoka tu, ghafla mimba imeharibika. Lakini kwa ule mtoto tulichochukua kwenye ule ubongo, tumechukua kama mafuta yaliyokuwepo mule kwenye ubongo wake, ambao ule ubongo walivyochukua wameenda kutengenezea mafuta ambao ni product ambao huku duniani watu wanaitumia kama mafuta kupaka. Kumbe hayo mafuta ni baadhi ya vitu wanachukua kwa ule mtoto kwenye ubongo wake, alafu waenda kutengeneza kama uteute, wanatengeneza kwenye mafuta. Mtu huku duniani ananunua, anapaka, anaona mafuta mazuri. Kumbe mafuta haya anayopaka ni vitu ambavyo vimetengenezwa wapi? Kuzimu. Kwa hiyo vitu vinaendelea, watu tulikuwa tunaviona, lakini tukifika duniani tunatamani tusivifanye, tunatamani tuseme kwa watu, lakini hatuwezi. Inakuja tu kitu kinatupuuza, tunasahau vitu vya huko vya kuzimu. Nikawa naishi, lakini bado sijui kama nipo kuzimu, sijui kama kuna sehemu wanapelekwaga usiku, kama natoaga mimba za watu, kama nauaga tunasababishaga ajali. Nilikuwa sijui chochote kinachoendelea. Siku kadri nilikuwa naenda, mama akatafuta ministry nyingine ya Mungu, ambapo kuna nabii alikuja tu akaa anatoa akaa kuna sehemu kule alikuwa anahubiri.
Kwa hiyo tukafika pale tukawa tunaombewa. Yule nabii akawa tu ananiangalia mimi, kwa sababu ibada zipo tulikuwa tunaenda kutoa hadi sadaka, akanisimamisha akaniambia, wewe mwambie mama yako nahitaji kuongea naye. Aliongea bila maiki. Mimi nikafika kule nikakaa, sikumwambia chochote mama, kwa sababu nilikuwa najua tukienda kuongea naye nitafanyiwa maombi, adhabu itazidi kule kuzimu. Kwa hiyo mimi nikanyamaza. Baada ya watu kuisha, akamuita mama yangu.
Na mpenzi msikilizaji, basi tunaambiwa baada ya ibada kuisha akamwita mama yake. Nini kilitokea basi baada ya mama yake kuitwa? Nikwambie tu, usikose tena sehemu inayofuata uweze kujua basi nini kiliendelea katika kisa hiki. Ushuhuda wa mtoto huyu mdogo kabisa akitueleza basi jinsi shetani alivyokuwa anamtumia, jinsi alivyokuwa ameiba nyota yake basi, na yeye jinsi gani alivyokuwa basi anatumika kuiba nyota za watu wengine, huku ya kwake naye pia ikiwa imeibwa bila yeye kujua. Basi usikose sehemu nyingine, siku nyingine tena tukutane hapa hapa 97.1 Alliance FM. Mungu akubariki sana.